Kwa ajili ya ligi hauyaoni. Kwa hiyo ni matokeo ambayo sidhani kama yanashtua sana. Labda ambacho kinaweza kuwa kinaleta maswali mengi ni watu walikuwa wanaamini tu kwenye kukusanya wachezaji unaweza ukapata matokeo. Lakini kumbe mwisho wa siku umetengenezaje timu kwa muda gani? Kwa hiyo kwa MTIBWA muda wa walimu kufanya kazi na wachezaji sioni kama mwalimu amepata muda. Kwa hiyo anafanya kazi ya kuandaa timu wakati timu iko kwenye mashindano. Kwa hiyo si matokeo ambayo ni fair kabisa kwa MTIBWA kwa namna ambavyo walijiandaa na ligi yenyewe.
Zile athari ambazo ziliwaathiri msimu uliopita mpaka ile chupu chupu kushuka daraja wakalazimika kucheza playoff ni kwa sababu ya walitoa sababu zile mechi zao kucheza zote ugenini, benchi la ufundi kubadilika mara kwa mara, sababu kuu hizo mbili
Za msingi kwao.
za msingi. Walibadilisha makocha karibu mara tatu wakati mashindano yanaendelea. This time kocha anaingia, timu inaanza mashindano.
Inaanza michuano.
Kwa hiyo inawezekana sababu zile zile zikaendelea kuwatafuna.
Kwa Sababu ni zile zile kwa sababu kwa sasa hivi wachezaji wengi ukiangalia asilimia kubwa ni wapya, halafu na mwalimu naye amekuja ni mpya na hajafanya kazi ya kuandaa timu, amekuta timu iko kwenye michuano. Kwa hivyo wakati huu anacheza michuano ndio ambao yeye anaandaa. Kwa hiyo matokeo haya inawezekana yakaanza kubadilika baada ya sasa mwalimu kuweza kupata kile ambacho yeye anakitaka kitokee kuanzia kwenye mazoezi. Ndo tunaweza tukaona MTIBWA ikianza kupa aina kwa wachezaji mmoja mmoja. Unaona ingekuwa kama ni unachagua, yani mnaenda kwenye mechi unasema bana, nyie leteni striker wetu mmoja na beki wetu mmoja wapambane, hivyo angekuwa anashinda. Lakini kwa kuwa mnaingia ni timu hapo shughuli ndo maana inakuwa hivyo.
Ni timu, mnacheza timu.
Kwa mchezaji mmoja mmoja nadhani MTIBWA wana quality player ambao kama watapata timu wanaweza wakawa ni washindani kwenye msimu wa ligi.
Sasa kipindi kama hiki mwalimu anatakiwa ufanyeje? Yaani timu ndo una mashindano yanachezwa na timu unaiandaa na timu ndo unatakiwa uitengeneze.
Yaani ni afadhali ukute mwalimu aliyekuwa anasimamia at least alikuwa amewaandaa kimwili wako timamu. Ukikutana na changamoto pia ya mwili haipo timamu, kwa hiyo hauna pa kuanzia.
Ma.
Utakuwa unafanya tekniki na taktiko lakini haziwezi kutekelezeka kama utimamu wa mwili hakuna.
Mwili hauko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa ni mzigo mzito kweli kweli.
Kwa hiyo ni mzigo mzito, ina maana wachezaji wanaenda kupata fitness kwa kucheza mechi.
Mechi. Hiyo wajipange, vinginevyo wanaweza wakajikuta yale yale timu 16 tu, taarifa hizo wanazo na wanashuka
Ya, mechi chache, mechi chache. Nasikia anasema bana ligi bado, lakini mechi chache.
ligi bado.
Alafu anasema unaona mechi tumecheza away, wakati wao zote wanacheza away.
Ipi wanacheza nyumbani wao? Tutawauliza, tutamuuliza Kifaru, bwana Kifaru, mechi ipi yenyewe mmecheza nyumbani ya ligi kuu toka msimu uliopita?